Yes, niko na warembo dada zangu kabisa ambao wamenitambulisha kwenye game. Mambo vipi?
Salama salama.
Unyama?
Unyama.
Ah, Mina.
Mambo vipi?
Kweli.
How are you?
Mambo yanaenda.
Yanaenda, nimefurahi kuona tena. Keep hustling, endelea hivyo hivyo kukiwasha.
Okay.
Yeah.
E bana, tupo hapa kumsapoti msichana mwenzetu. Usiku wa leo amefanya kitu kama hichi tunachokiona hapa ni kikubwa. Ehe, hebu neno moja kwa yeye na ni kitu gani ambacho unamshauri?
Neno moja ni hongera sana. La pili, aendelee tu kupambana na kuendelea kuongeza nguvu kubwa ambayo aliyoko nayo. Hichi ni kitu kikubwa sana, na tukiona kijana mwenzetu anafanya kitu kwa ajili ya kujikwamua yeye, tunaamini pia ajikwamui tu yeye, anajikwamua na familia yake na ndugu zake, lakini pia na watu ambao wanamtizama kama role model. So hongera sana kwake.
Okay. Minali, wewe unazungumziaje issue hii ya leo?
Kiukweli kumwona mtu kuanzia safari yake inapoanza, sio inapoanza, lakini anapoanza kuchipukia mpaka anafika level hii ni kitu kikubwa. Yani Asma in front of our eyes, anavohustle, anavoanza, anavopush na nini, ni mbele ya macho yetu. We're proud of her. Na amethibitisha kwamba kwanza comedy ni kazi ambayo inaweza kukupa mafanikio, lakini pia amethibitisha kwamba yani msichana kwenye comedy alafu ameenda kutusua namna hii. Yani it's amazing na we're very very proud of her, mashallah. She has a very kind heart na Mungu amlinde kiukweli.
Ete.